Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Karibu tupate kuangazia takwimu rasmi za mechi ya Yanga dhidi ya Namungo FC. Yanga walivyoanza dakika 45 za kwanza walikuwa na uwezo wa kumaliza kabisa game mapema tu. Moja, walipata nafasi kubwa wakiwa na mpira. Mbili, pasi zao zilikuwa zinafika haraka kwenye maeneo sahihi. Tatu, kwa aina ya nafasi walizotengeneza Yanga wenyewe walikosa ufanisi tu na saves nzuri walizikosa, yani kipindi cha kwanza. Nne, bila mpira hawakuwapa Namungo nafasi na muda kwenye mpira waliweka pressing vizuri. Nafikiri Namungo akiwa na mpira walikosa ubora sahihi wa kufanya nyuma ya kiungo cha Yanga. Matokeo yake wakawa wanagawa mipira ambayo Yanga walitumia sana kurejesha mpira kwenye himaya yao. Mbili, kuanzisha shambulizi hapo hapo haraka, na vile Yanga hawakutoa adhabu stahiki hasa kipindi cha kwanza walitengeneza nafasi nyingi nzuri. Nafikiri kocha wa Yanga Hamdi alibadilisha mbinu zake vizuri, hasa dakika za 30 za mwisho, watu wanaokaa na mpira vizuri na kusikali nafasi kwa haraka. Zeni walihitaji Duke na Max Nzengeli kama wafanya lance eneo la mbele. Zumuni ni kuifungua bloki Namungo ambayo wanazuia wakiwa karibu karibu sana, tofauti na kipindi cha kwanza. Then baada ya hapo spaces zikaanza kufunguka pembeni ya kiwanja, Mwenda na Kibabage kufanya overlaps nyuma ya defense ya Namungo. Moja, Maxi Mpia Nzengeli anafanya kazi nzuri kwenye kiungo, energy yake, ubora wake, anajituma, mawe yake yapewe. Mbili, Bakari kacheza game vizuri hasa kipindi cha kwanza, licha wanamuita mchomaji. Leo kawaaminisha mashabiki zake kwamba yeye sio mchomaji ila ni beki bora aliyefikisha Yanga katika hatua ya fainali kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa barani Afrika. Nahimana kipa wa Namungo kafanya saves nzuri sana, ila tu mabeki zake ndio amemwangusha katika eneo lake la ulinzi. Duke Abuya kafanya vitu vingi kwa usahihi, pasi, position and lance, yani kafanya kazi kubwa sana. Tano, Prince Dube goli lake la 13 msimu huu kwenye NBC Premier League, kirahisi leo angepiga tena hat-trick. Ni vile ufanisi ulikuwa mdogo tu, ila basi tu full time Yanga Sports Club mabao 3 Namungo FC 0. Ni yapi maoni yako kuhusiana na mechi hii ya Yanga dhidi ya Namungo FC? Unadhani kocha Hamdi inabidi aendelee kuiboresha wapi Yanga iendelee kuwa bora zaidi, au unadhani kocha wa Namungo alifeli wapi mpaka timu hii ikashindwa kupata hata goli moja? Lakini pia kwenye mbio za NBC Premier League unadhani Yanga na Simba ni nani atatoa ubingwa huu? Maana wamezidiana pointi moja tu, licha kwamba Simba hajacheza mchezo mmoja, Yanga ametangulia mbele pointi 4, lakini amemwacha Simba pointi moja tu hiyo. Unadhani kwa muda huu Yanga na Simba ni nani atatoa ubingwa huu? Tutumie maoni yako hapo, tudondoshe komenti yako, nasi tutakachokifanya tutaipitia na tutakujibu.